Posti ya Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram imeshtua watu. Hii ni baada ya kuposti picha ya kwake yeye pamoja na wazazi wake, ambapo ni baba yake mzazi, huyu ni producer mkongwe wa Bongo Flava na mzungumzia P-Funk Majani, lakini pia pamoja na mama yake ambaye ni Kajala Masanja, Kajala Frida, wengi tunamfahamu pia hivyo. Sasa hiyo picha bwana ni ya kitambo kidogo, enzi hizo zamani sana, Paula akiwa bado ni binti mdogo sana, lakini pia wazazi wake wakiwa bado vijana vijana fulani hivi. So ni picha ambayo imepigwa miaka mingi kidogo iliyopita. So amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika pale my family na vi-emoji fulani vya furaha furaha, lakini pia akamtag mama yake Kajala na huyo wa kuitwa producer Majani P-Funk. Umeona eh? So watu wanajiuliza imekuwaje bwana bibie Paula siku chache tu baada ya mama yake kuvishwa pete na mpenzi wake mwingine ambaye ni msanii wa Bongo Flava, huyo si mwingine bali ni Harmonize ambaye amevisha pete weekend iliyopita. So watu wanajiuliza imekuwaje bwana Paula, kwa nini kachukua uamuzi wa kuposti hii picha, na siku za hivi karibuni hajawahi kufanya hicho kitu, lakini mara tu baada ya mama yake kuvalishwa pete na yeye alikuwepo pale akashuhudia jambo zima. So inakuwaje tena anakuja anaweka hii picha, anamaanisha nini? Je, ni baada ya Harmonize kubadilisha bio na kuandika husband and her father, kwa sababu Harmonize amebadilisha utambulisho wake pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, sasa hivi anajiita husband and father. So watu wanatafsiri kwamba pengine ni father wa mtoto wake Zuu pamoja na Paula ambaye ni mtoto sasa wa mama yake ama mpenzi wake wa sasa ambaye ni Kajala. So watu wanahisi pengine labda amemaanisha hivyo, kwa sababu kama ni mwanaye ni Zuu, kwa nini siku zote hajabadilisha, lakini amekuja kubadilisha mara baada ya kumvisha pete mama yake na Paula. So watu wanatafsiri hivyo na wamejaribu kuunganisha dot hapo. Anyway, kikubwa sisi tuendelee kuona itakuwaje. Lakini hata ukiachana na hicho, tunaona hivi karibuni kuna moja kati ya tunasema ukurasa wa watu wa umbea huko kwenye Instagram waliweza kuposti picha ikimuonyesha huyu Paula, Harmonize, wakaunganisha pia na hiyo picha ya picha ambayo alikuwepo hapa Harmonize, hapa alikuwepo Kajala, lakini picha ambayo Kajala alikuwepo pia na Paula ile siku ya tukio, na wakasema kwamba father and mother and daughter. So wakahisi pengine vile Harmonize alivyobadilisha bio yake, wakaweka post yao na wenyewe hao wambea kwamba hapa yuko baba, yuko mtoto, yuko pamoja na mama yake. So Paula akaja akacomment pale akasema, bwana mimi nimekujaje hapo, kwa nini mmeniweka? So kama remind fulani kuwekwa pale, umeona eh? Alafu akasema huyo si baba yake, si mtoto wake, ni Zuu, umeona? So akajitetea kwamba yeye kama sio mtoto wa Harmonize, huyo ni baba wa mtoto ambaye anaitwa Zuu. So kama alikataa hivi kuitwa mtoto wa Harmonize. So hicho ndicho ambacho kipo sasa hivi, lakini kikubwa wacha tuendelee kuona. Lakini inaonekana kabisa Paula hataki kuonekana kama yeye ni mtoto wa Harmonize, mtoto wa kambo. Anyway, yote kwa yote ni maisha. Endelea kukaa karibu na Msasa Online kwa ajili ya story nyingi zaidi. Subscribe hapo mapema kabisa, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote ni Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Bye bye.